Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Naam, niliyoko mbele yenu ni Sheikh Rajabu Musa almaarufu Jailani Madua Mwamba. Nipo hapa kwa ajili ya kwa niaba ya msemaji mkuu wa Umoja wa Walimu Mkoa wa Mwanza, yani UWAMA, na tupo hapa kwa niaba ya kuleta taarifa njema ya mashindano makubwa ya Qur'ani ambayo yatakwenda kufanyika mwaka huu baada ya kuwa tulianza mwaka jana. Inshallah biidhnillahi taala tulifanikiwa kwa kiasi chake. Tulifanza pale katika ukumbi wa Gadi Hall na watu walihudhuria kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu alivyokadiria, na tulipata washindi vijana wetu wa kuanzia juzu 5 kuteremka walisoma Qur'ani vizuri. Na kwa mwaka huu tumekusudia kuanzia pale ambapo tulipoishia. Kwa inshallah mwaka huu tutaendea tena katika juzu 10 katika kuendeleza mashindano yetu ya Qur'ani mkoa wa Mwanza. Na nia yetu na dhamira ni kuinua vijana wa mkoa wa Mwanza waithamini Qur'ani, waone Qur'ani nayo ni sehemu ya maisha yao, na tumekusudia mwaka huu kutoa zawadi zilizo za thamani zaidi kulikoni mwaka jana ili kuwapa morari vijana. Kwa insha Allahu Taala tupo na mratibu wetu hapa Sheikh Haji Ndumiwe, ni ndiyo mratibu na msimamizi wetu wa mashindano ya Qur'ani. Lakini vile vile kabla mratibu hajaanza kutoa maelezo, tuombe umma wa Kiislamu popote pale mnapotuona, hii ni taarifa njema, jitolee katika njia ya Allah unapopata taarifa hii, kwa sababu tunakwenda kwenye mchujo pale tarehe 16 katika uwanja wa Sheikh Salum Fereji pale karibu kabisa mkabala na msikiti wa Abubakar ibn Zubair ibn Mbwana, karibu na ofisi za mkoa wa BAKWATA Mwanza. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa. Shekhe wetu Sheikh Haji Ndumi ambaye ndiyo mratibu, inshallah atatoa utaratibu na namna gani mashindano yetu ya Qur'ani mwaka huu yatakavyokuwa. Sheikh, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Haji Salum Ndumiwe, ni mratibu wa Umoja wa Walimu wa Madrasa mkoa wa Mwanza. Kama alivyotangulia kusema al-akhi hapa Sheikh Jailani Madua hafidhahullahu wa raahu, amelieleza jambo kubwa. Ama sisi ni UWAMA. UWAMA ni Umoja wa Walimu wa Madrasa. Ni watu ambao tunajihusisha na uandaji watoto katika maadili sahihi ambayo jamii inayaridhia na Mungu pia anayaridhia. Tumekuja na jambo zima la mashindano ya Qur'ani, lakini nitagusia nukta kama nne hapa. Nukta ya kwanza ni malengo ya kufanya jambo hili la mashindano ya Qur'ani. Jambo la kwanza kabisa lilotusukuma kulifanya jambo hili ni kuhuisha umoja, kuhuisha usomaji wa kitabu kitukufu cha Allah ambacho ni Qur'ani, ambao ndo dira katika maisha. Yani kama Qur'ani ndio dira, ni ajabu iliyoje watu kutoisoma Qur'ani. Sasa sisi tukaamua kuingia msituni kuhakikisha kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala sasa kinasomwa na sisi wenyewe, lakini kinasomwa na vijana wa Kiislamu. Lakini lengo na namba mbili ni kuhuisha mshikamano baina ya taasisi na viongozi na jamii nzima kwa ujumla. Kitakachotuunganisha ni nini? Ni kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Lakini lengo namba tatu ni kutoa hamasa kwa watu kuendelea kujifunza kitabu cha Allah, hususan vijana. Leo tumeona vijana wengi wa Kiislamu hawaisomi Qur'ani. Tukaamua kuanzisha mashindano haya ya Qur'ani kwa lengo la kuamsha hisia zao na kuamsha mapenzi yao waweze kukisoma na kukithamini kitabu kitukufu al-Qur'ani. Lakini lengo linalofuata ni kupitia tukio hili kutaleta fursa ya kutambua huduma za jamii kutoka kwa wadau aina mbalimbali. Haya ndio yalikuwa malengo muhimu katika kuendea jambo hili. Lakini muhtasari sasa, nije kwenye pointi ya msingi, muhtasari wa mashindano. Mashindano haya yatafanyika kwa njia ya hifdha. Hifdha maana yake ni mtoto anahifadhi sura katika kichwa chake na atatusomea bila kuona. Sasa tutakuwa na kategori 6. Kategori ya kwanza itakuwa na washiriki wa juzu 10, lakini tutakuwa tuna washiriki wa juzu 5 kategori ya pili, na kategori ya tatu tutakuwa na washiriki wa juzu 4, kategori ya 4 tutakuwa na washiriki wa juzu 3, Lakini pia tutakuwa na washiriki wa juzu 2, tutakuwa na washiriki wa juzu 1. Kama alivyotangulia kusema Sheikh Jailani Madua, ni mwaka wa pili sasa huu tunafanya mashindano haya. Tulianza na juzu 5 kwa sababu katika mkoa wetu wa Mwanza mashindano ya Qur'ani ama jambo la Qur'ani kwa ujumla lilikuwa limesahaulika sana. Sasa sisi tukasema kwa kuwa ndo tunaanza, tusije na juzu 30, tuanze na juzu 5, na alhamdulillah tulifanikisha hilo mwaka jana, na vijana ambao walimaliza juzu 5 leo wanaenda kwenye juzu 10. Tukiwa na malengo ya miaka mitatu tuwe tumepata vijana ambao wamekihifadhi kitabu cha Allah, yani wana uwezo wa kuisoma Qur'ani yote bila kuona. Sasa kwa mwaka huu tumekuja na juzu 10. Tumekuja na juzu 10 tukiwa na malengo mwakani tutakuja na juzu 20, na mwaka unaofuata tutafunga juzu 30. Tayari tuna watoto ambao wana juzu 10 tayari. Sasa basi kwa muktadha huu ikatupelekea tuwachukue na wale wadogo wenye juzu 1 ili na wao wapate hamu ya kufikia zile juzu 10. Lakini tukasema wapo waliohifadhi juzu 2 tusiwaache, ili na wao mwakani wapate hamu na shauku kubwa ya kuongeza juzu 3, na wenye juzu 3 wapate hamu ya kuongeza juzu 4, na wenye 4 wapate hamu ya kuongeza juzu 5, na wale wenye juzu 5 sasa wapate hamu ya kuongeza juzu 6. Hili ndio lilikuwa lengo kubwa, na utaona hapa kuna juzu tumeziacha 6, 7, 8, 9 hatujaziweka, lakini tumechukua 1, 2, 3, 4 na 5 ili kuwafanya hawa sasa ambao ndo wameanza na wao wawe na malengo, wawe na shauku kubwa ya kufikia juzu 10, ya kufikia juzu 20 na hatimaye kufikia juzu 30. Hayo ndio malengo yetu tuliyoyapanga ndani ya miaka 4 tuwe tumeyafikia. Sasa vigezo ambavyo vitazingatiwa katika kuliendea jambo hili: washiriki wa juzu 10 watatakiwa wawe na umri wa miaka 20, wawe under 20. Kwa nini? Sisi tuna mahufadhi wengi katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini ni wakongwe, wengine ni maimamu katika misikiti yao. Tunataka kutengeneza vijana wapya ambao baada ya mashehe hawa, maimamu hawa kuondoka, wao watabaki wanaendeleza gurudumu hilo la kuongoza ibada katika misikiti, lakini kuwa na maarifa makubwa ya kukifahamu kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Kwa tukaweka utaratibu huu kwamba juzu 10 tutahitaji washiriki chini ya miaka 20. Kwa mtu kama ana miaka 15, 19, 20 atapata fursa ya kushiriki katika mashindano haya. Lakini washiriki wa juzu 5 watakuwa chini ya umri wa miaka 18. Itakuwa 18 kushuka chini washiriki wa juzu 5, na washiriki wa juzu 3, wa juzu 4 watakuwa na umri chini ya miaka 16. Kwa hiyo kuanzia 10, 11, 12 mpaka 16 hawa wataingia kwenye kinyang'anyiro cha juzu 4. Lakini juzu 3 washiriki watatakiwa wawe chini ya umri wa miaka 14. Juzu 3 tutachukua wale watoto wenye umri chini ya miaka 14, na juzu 2 tunahitajia watoto wenye umri chini ya miaka 13. Lakini juzu 1 tumewachukua wale wadogo kabisa chini ya miaka 10, tukiwa na malengo hawa ndio tutafika nao kwenye kilele cha juzu 30, kwa sababu bado tuna muda mrefu wa kuwa nao na wao ndo wanachipukia sasa. Kama akiwa na miaka 10 amehifadhi juzu 1, manake mpaka kufikia miaka 15 tayari atakuwa amefunga juzu 30. Haya ndio malengo na majukumu ambayo sisi kama Umoja wa Walimu wa Madrasa tumeamua kuyatekeleza. Lakini utekelezaji wetu huu umetokana na msukumo mkubwa kutoka kwa shekhe wetu wa mkoa hafidhahullahu wa raahu. Aliliona hili ni jambo kubwa katika maisha ya binadamu, kwamba watu wengi wanalia maadili. Shekhe yeye akaona kwamba maadili yamepotea kwa sababu watu hawataki kusoma Qur'ani na Qur'ani ndio dira. Akaamua kutumia mamlaka yake, Allah amhifadhi, ya kutuita sisi walimu wa madrasa, kwa kuwa yeye ni kiongozi wetu na si hatukuwa na khiari, kwa sababu ametujuza jambo la kheri, jambo ambalo lina malipo makubwa sana kwa Allah Tabaraka wa Taala. Akatuambia sasa nataka kuwaona vijana wanahifadhi Qur'ani katika madarisi zenu, na sisi mara moja tukalitekeleza hilo. Tuna vijana ambao sasa hivi tayari wana juzu 10, na mwakani tunatarajia kupata vijana ambao wana juzu 30, mwaka unaofuata juzu 20, mwaka unaofuata tunatarajia kuwa na vijana ambao wana juzu 30. Sasa nafasi yetu tumecheza tayari. Nafasi iliyobaki ni kwa wale Waislamu. Waislamu nafasi yao ni ipi? Ni kuhakikisha wanawawezesha, wanawapa hamasa, wanawashawishi vijana hawa kuendelea kuipenda Qur'ani na kuisoma kwa juhudi kubwa. Mwaka jana katika changamoto tulizokutana nazo ni uchache wa zawadi.
Zawadi zilikuwa ni chache sana kiasi kwamba watoto walivunjika moyo. Lakini katika mkoa wetu wa Mwanza tuna viongozi wakubwa, tuna matajiri wakubwa. Sasa tukasema mwaka huu hatutaki kutoa pesa, tunataka tutoe vitu. Kwa sasa hivi tunahitajia pikipiki, tunahitajia flat screen inchi 65 ile, tunahitajia vifaa kama laptopu, tunahitajia majiko ya gesi. Ala kuli hali, lengo na madhumuni ni kufanya mkoa wetu kuabize, kuonesha kwamba tumeitikia Qur'ani na tumeithamini Qur'ani. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote ambaye atashughulishwa na vitu vingine, akathamini vitu vingine, akatoa mali zake katika vitu vingine, akaipuuza Qur'ani, Mwenyezi Mungu atampa maisha ya dhiki. Katika nukta hii watu wengi hawajaelewa jambo. Mtu mmoja anaweza akasema, kwani maisha ya dhiki vipi wakati mimi ni tajiri, naweza nikaenda New York, Marekani, Ukraine? Dhiki iko wapi? Dhiki anayokusudia Allah Tabaraka wa Taala si kumiliki mali peke yake. Unaweza kuwa na mali lakini afya maskini. Tumeona matajiri wengi Mwenyezi Mungu amewapa dhiki za aina mbalimbali. Ana pesa, ana mali, lakini Mungu ameminya kidogo kwenye afya. Ana uwezo wa kununua nyama lakini anaambiwa na daktari hakuna kula nyama. Hizi zote ni aina ya dhiki ambazo Mwenyezi Mungu amezisema ndani ya Qur'ani kwamba mkiipuuza Qur'ani, msipoithamini Qur'ani, mkainyanyua Qur'ani, Mwenyezi Mungu atakupeni maisha ya dhiki kabisa. Sasa kila mmoja ukimwambia sasa hivi analia hali ngumu, yote hii inatokana na kuipuuza Qur'ani, kukipuuza kitabu cha Allah. Wito wetu sisi kama UWAMA, tumepray part yetu, tunapaza sauti yetu kwa pamoja kuwaomba makampuni popote pale walipo, kuwaomba viongozi popote pale walipo, kuwaomba wafanyabiashara popote pale walipo. Sisi hatuhitaji pesa, waje na zawadi hizi tulizozitaja. Tunahitaji TV, flat screen zile kwa ajili ya kuwapa hamasa. Leo mzazi akimpatia, leo mtoto akipata pikipiki kwa ajili ya Qur'ani, hakika hawezi akarudi nyuma tena katika kukipenda na kukisoma kitabu cha Allah. Kwa hiyo hili ndiyo jambo ambalo tumependa tulilete kwenu na tunahitajia kwa dhati kabisa na nyie wasikilizaji muweze kupray part yenu kama vile sisi tulivyo pray part yetu na watoto walivyo pray part yao ya kuhifadhi. Sasa kazi kubwa imebaki ni kwenu watazamaji katika kulisapoti jambo hili ili tufikie malengo ambayo mwisho wa siku tutaenda kupata salama katika maisha yetu ya hapa duniani na katika maisha yetu ya akhera. Namba za simu kwa yule anayetaka kujua chochote katika jambo hili ni 0764 0764 36 61 59, 0764 36 61 59. Hii ndio namba kwa yeyote ambaye atakuwa tayari kutaka kujua chochote katika jambo hili, atupigie kwa namba hii, tutamueleza kila kitu biidhnillahi wa billahi tawfiq. Na mchujo tunatarajia utafanyika tarehe 16 siku ya Jumapili mwezi huu, na mchujo huu utafanyika katika viwanja vya Masjidi Mufti Zuberi pale BAKWATA makao makuu mkoa wa Mwanza. Mchujo utafanyika katika viwanja vile, lakini kunako muda itakuwa ni saa 2 kamili asubuhi tutaanza zoezi zima la mchujo, na tunatumia fursa hii kuwatangazia washiriki wote ambao wameingia katika jambo hili kufika sehemu husika saa 1:30 ili kuendelea kuweka mambo sawa. Itakapofika saa 2 kamili tutaanza jambo letu la mchujo, kwa sababu tunatarajia kuwa na washiriki wengi. Mashindano haya yamechukua hadhi ya kimkoa. Tunatarajia kuwa na washiriki kutoka wilaya ya Sengerema, kutoka wilaya ya Ukerewe, kutoka wilaya ya Magu, kutoka wilaya ya Kwimba, Misungwi. Ala kuli hali wilaya zote 7 tutakuwa nao hapa. Kwa jambo letu tutaenda kulianza mapema sana, na wale wanaotoka mbali tunawaomba waje walale hapa Mwanza, waje walale hapa Mwanza ili ikifika Jumapili basi tunaamka tupo nao ili tuweze kulianza jambo letu mapema na tuweze kulimaliza mapema. Saa 2 kamili tutaenda kulianza jambo letu.